Sasa chukua hivi humu.
Aha.
Ehe.
Chef Suleiman, nakuona huko kwenye mambo yako.
Naam. Nataka nitoe kitu hapa.
Ehe.
Nataka nitoe kitu hapa cha Spanish.
Ah, I see, I see, I see.
Yeah, kitu cha Spanish.
Safi safi.
Karibu.
Asante sana. Acha nikucheki dakika mbili tatu.
Tupo hapa bwana. Eh bwana.
Nijue na mimi nitengeze kitu kimoja hapa.
Na wewe unataka utoe kitu?
Na mimi wacha na mimi nijaribu.
Hebu toa kitu bwana.
Nitoe kitu tuone vipi itakuwa.
Eh bwana. Kabisa.
Sawa sawa.
Nataka nitoe kitu cha Spanish bwana. Wahispania ndio wanakitumia sana hichi.
Sasa mimi naye natengeza kitu kimoja hapa simple.
Eh.
Kinaitwa fried omelette hapa hivi na vegetables ndani.
Hicho asili yake wapi hicho?
Hichi cha dunia hii ni kinaitwa continental hichi.
Continental.
Continental.
Chef, unaona mazaga?
Nakuona. Twende tuendelee hivyo hivyo.
Eh bwana, ila sema wewe ni mkongwe.
Ndio hivyo. Sasa hapo naona inaenda kuwa scramble.
Eh.
Kuna mayai inaitwa scramble egg na wazungu wanaita hivyo.
Scramble. Ukiwa na maana?
Ikishapitiza kidogo inaanza kuwa scramble, yani inakuwa kama mchele fulani hivi.
Eh. Eh bwana chef, mimi hapa I'm done.
Yep. Okay. Lovely, lovely.
Safi kabisa, unaona? Unaona unaucheki mzigo?
Na cheki mzigo huu.
Mimi nilikuwa najua natengeneza Spanish, kumbe nilishatoa boko mapema. Eh bwana. Sasa chef, hebu unipe darasa bwana.
Yes.
Unajua wakati mwingine kama hivyo ulikuwa napiga mwenyewe.
Safi kabisa.
Nakosea, inawezekana mara kibao.
Sawa.
Nielekeze siku nyingine nisije nikakosea.
Sawa kabisa.
Eh?
Kwa hiyo tutawasha moto.
Ndio?
Katika kuwasha moto tuhakikishe kwamba temperature, kwamba unapopika mayai uhakikishe kwamba usiwe na moto mkali sana, kwa sababu mayai inachukua muda mfupi sana kuiva.
Eh. Kuiva.
Kwa hiyo ukiweka moto mkali utaunguza. Koroga mayai. Kwa hiyo kwa sababu tunaelewa mboga zinaiva katika muda tofauti tofauti, tutaanza na mboga katika kutengeza.
Okay. Wakati huo mimi nilichanganya vyote.
Tutaweka mboga zetu kwanza.
Okay.
Haraka haraka. Tunaitoss kidogo ili tuipatie ladha.
Eh.
Tutaweka tomatoes kwa mbali.
Okay.
Nafikiri unaona kwamba chini inaiva na juu ndio inaanza bado kwa teketeke bado kidogo. Kwa hiyo
Alafu haikati katika kama ya kwangu.
yaani hii ndio temperature sasa ile unahakikisha kwamba umeadjust.
Eh. Kwa hiyo ikitokea ukifuata hizi hatua zote, alafu ukazidisha moto, maana itakatika kama hivi.
Kwa sababu muhimu ni control moto kwenye chakula chako. Sasa tuko tayari hapa. Hapa iko tayari.
Hapo tuko sawa?
Hapo iko tayari.
Eh. Sasa hebu
Kwa hiyo tutachukua sahani yetu kidogo hapa na vile unaweza kuona.
sasa hebu weka kwenye sahani na mimi niweke ya kwangu tuone sasa.
Haya haya bana.
Eh bwana. Mambo haya. Ah, ya kwako inaonekana. Ya kwako ina ladha bwana. Imependeza. Unaona ya kwangu? Unaona sasa hapa? Mimi mwanafunzi sasa hapa. Eh bwana, haya mambo yana wenyewe. Mimi mziki umeanza, nishachanganya madawa. Unaona nilichokitoa sasa? Kimekatika katika. Lakini chef amenielekeza na imani wakati mwingine nitatoa Spanish yenye viwango kabisa, viwango vya ubora, vyenye ubora kabisa. Kwa hiyo hii ndio niliotoa leo, lakini wakati mwingine na imani haitakuwa imekatika katika kama hivyo ambavyo naiona. Baada ya kutoa boko jikoni, sasa nimerudi tena kwa kuhabarisha, lakini anyway, kipindi kilichopita tuliona watu wakichakarika pale jikoni kumtafuta mkali wa jiko. Walikuwepo wanne, wakapita wawili, wawili wakaaga mashindano. Na leo tunaendelea tena kumsaka mkali wa jiko episode ya 4. Na kabla sijasonga mbele nikwambie tu kwamba haya yote ni kwa nguvu ya Azam Food Product, Oryx Tanzania na bila kuwasahau Vona ambao wamekuwa nasi tangu mwanzo wa kumtafuta mkali wa jiko. Nazungumzia Mahanjumati mkali wa jiko. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati mkali wa jiko, na kabla sijasonga mbele tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaanza zoezi zima ama jukumu zima la kumsaka mkali wa jiko episode ya 4. Karibu. Naam, na tumerejea tena, lakini kwa sasa tuelekee kwa Chief Judge aongozane na washiriki wake kwa ajili ya kuanza zoezi zima la kupika, kuoneshana undava unguli kwenye jiko pale. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumwachie Chief Judge, washiriki pamoja na majaji wengine waendelee na shughuli yao. Mimi nasogea pembeni kwanza kuwapisha wafanye shughuli yao.
Alright, mko tayari?
Okay, mbele yenu hapo kuna vifurushi ambavyo ndo activity tuliowekea siku ya leo. Lakini baada ya hicho ambacho tutakijudge leo, nyuma yenu pale kuna genge. Kwa hiyo vitu vyote vya ziada viko pale. Whatever utakikuta humo ndani utapika, lakini unaweza kuwa company na chochote kutoka pale. Please put on your aprons. Ready? Yes. Haya, kila mtu afungue kifurushi chake. Mbona wote mna smile? Now, mna dakika 40 kutengeneza pishi lolote kwa kutumia mayai, lakini mnaweza kuyasave na kitu kingine chochote. Kama nilivyokuambia dakika 40, kwa hiyo cha muhimu ni kufuata muda. Ukiambiwa dakika 40 zimeisha, mna stop. Okay? Are you guys ready? And the time starts now. Please go.
Wakati natoka nyumbani sikupanga kupika chochote, kwa sababu hata hivyo sikujua kwamba nitaandaliwa nini, sikujua nani sokoni kutakuwa kuna nini, sikujua chochote. Kwa hiyo sikupanga kupika chochote na sikujiandaa kwa chochote kabisa. Nilichokuwa najua kwamba naenda kupika, naenda kwenye mashindano ya kupika, lakini sikujua naenda kupika nini.
Kwanza kwenye akili yangu nilivyoona kifurushi kimefungwa afu design kwamba ndani kuna bakuli, moja kwa moja akili yangu kwamba kule ndani kutakuwa na nyama.
Nikatamani kuwa labda malaika, yani nione moja kwa moja kule ndani kuna nini, lakini sikuweza kujua. Kwa hiyo yani sikupata idea yoyote kwamba mule kunaweza kukaa kuna nini, na sikutegemea kukutana na nilichokikuta. Nilivyofungua kile kipase nikakutana na mayai. Kwanza I was shocked kwa sababu sipendi mayai. Kwa hiyo nilivyokutana nayo, nikasema nahisi kama nitashindwa, lakini nikasema ngoja nitumie njia alizokuwa anazifanya mama, yani ujanja wake aliokuwa anatumia ili mimi niweze kula mayai.
Kabla ya kufungua ile foil nilitegemea nitaona steak kwa sababu ilikuwa kidogo kubwa kubwa, nikasema hii itakuwa steak, lakini nilipofungua nikakutana na mayai matatu. Niliwaza kupika kuku kwa sababu kwanza napenda kuku and kuku is very easy to cook na ni very easy to kupika and like yeah, I expected chicken because I love eating chicken.
Tulivyoruhusiwa, kwanza kabisa nilifikiria kwamba mayai ndo pishi letu kubwa. Kwa hiyo ninavyoenda gengeni nisichukue vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikaharibu pishi langu. Pia visije vikanipa mimi ugumu wa kupika, kwa sababu pale gengeni kuna vitu vingi. Kuna ambavyo navijua na kuna ambavyo sivijui kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na Najipa moyo kwamba nisiwe na papara ninapofika pale gengeni, kwa sababu naweza nikachukua vitu ambavyo sijui kukitumia kabisa, alafu ikaniondoa kwenye kuwa kwenye jiko langu vizuri.
Viungo ambavyo sijawahi kuviona vipo. Kuna nimewahi kuviona vingine lakini sijawahi kuvitumia, kama cider vinegar, kitu kama hiko vinegar. Kuna vinegar nimewahi kutumia ile white vinegar, lakini zingine sijawahi, kuna viungo vingine sijawahi kutumia. Na kama sikuwahi kutumia kwa vingine hata majina yake sikuangalia, ingawa navisikia sikia.
Spices zote nilizozikuta pale kwenye genge letu zote nilikuwa nazijua because mi mwenyewe I love spices. Like napenda kwenda sehemu na nikajua kuhusu spices and I use a lot of spices.
Hi Ilha.
Hello.
Unatengeneza nini?
Well, I only have only one ingredient, which is the egg. So nimefikiria kutengeneza pasta with like eggs and make it more interesting. Nafanya with so much vegetables, but then I'll make sure the eggs stand out.
Okay. Napika nini?
Mayai.
Okay. Immaculata.
Be,
Unatupikia nini leo?
napika sandwich ya sausage.
Okay. Okay. Good luck.
Asante.
Mariam?
Napika mayai ya
Good luck.
Kitu nilichokifikiria kupika, yani nilihisi kwamba ningepata unga ugali kwangu ingekuwa fair, lakini nilivyoenda pale yani sikuona. Lakini jikoni kulikuwa kuna kila, nani sokoni kulikuwa kuna kila kitu. Kwa sababu ile ya panic na muda, nilikuwa naenda na muda, nikaona sikuviona. Kwa hiyo changamoto yangu mimi sikuona kile nilichokuwa nataka kupika. Kwa hiyo nikabadilisha. Unajua unabadilisha gia angani. Kwa hiyo nikabadilisha.
Tengeneza sandwich ya sausage.
Sausage sandwich. Sandwich ya sausage, eh? Okay. Kwa hivyo una sausage hapo na sweet corn na salad.
Na mayai na salad kidogo.
Wakati ambao nilihisi pishi langu kama sitolitendea haki ni muda wa kugeuza. Wa kugeuza na pia nilipike yai langu vizuri lisibakishe zile shombo shombo, kwa sababu sio wote ambao wanaweza kula yai likiwa lina maji maji. Kwa hiyo pale ndo nilisema nisipotulia nitashindwa kuligeuza yai langu vizuri na likaniharibia kabisa.
Alright. 15 minutes, bado dakika 15 tu. Changamkeni. Dakika 15. Make sure unatengeneza portion mbili, sawa? Portion mbili ambazo ziko sawa. Kwa hiyo you need to have two plates for each portion.
How are you doing? Okay. Kumbukeni all the rules, regulations na dakika 5 za kumaliza. Make sure kila tulichokihitaji kiko hivyo hivyo. 5 minutes to go. Ilham, what's the name of your dish?
This is called pasta with crazy eggs.
Kwa sababu unatarajia kama ni mahitaji tu uliotumia.
Kwa una feeling kwenye mic?
Jina lake.
Tufanye kama semi bag. Baga kawa inakuja inakataa.
Inakuja inakataa.
Make up your mind, unataka uiteje chakula chako?
Ni kwangu.
Kwa baga mayai.
Baga mayai. Yeah.
Hiyo ya kwangu, najua mlipe.
All right, we have 3 minutes. 3 minutes. What's the name of your dish? With salad. 2 minutes. Hands up, time up. All the plates are ready.
Sasa lile zoezi la kuchakarika pale jikoni limekamilika. Wapishi wamemaliza kupika chakula chao na sasa hivi kazi ama shughuli inahamia kwa majaji kuanza kuchambua sasa mpishi upi na mpishi upi wametisha. Wanachokifanya wapishi sasa hivi ni kuchukua chakula chao walichokipika wanakipeleka mezani kwa majaji kwa ajili ya majaji kuweza kubaini mpishi yupi na mpishi upi wametisha pale jikoni kwa muda wa dakika 40 ambazo wamezitumia pale jikoni. Twende tukaone.
Wow. Kwema lakini. Na sasa nyuso za furaha. Eh? Baada ya kimuemue.
Tension imeisha.
Kwa mko tayari kwa kupata majibu? Eh? Au tufanye kesho? Yes.
No.
Leo leo sio? Kila mmoja ajue la kwake. Safi sana.
Hongereni kwanza wote.
Tunaanza na Chef Asal Nur, leta vitu vyako. Tuwekee katikati hapo.
Rudi kwenye session yako.
Tuelezee umeandaa nini katika
Nimeandaa baga mayai.
baga ya mayai.
Baga ya mayai.
Aha.
Na umetumia ingredients gani?
Kuna nimetumia carrot, hoho, hoho ya njano na hoho ya kijani. Nimetumia sausage kidogo pia na kitunguu saumu kwa mbali.
Oh.
Na mayai yako umeyapika vipi?
Nimekaanga mboga mboga zangu zile, alafu nikayavuruga mayai.
Kwa umekanga vizuri.
Just wanna see inside.
Na sausage hizi ni za chicken au za ng'ombe?
Za ng'ombe.
Za ng'ombe.
Hujaweka sosi yoyote kwenye hii burger?
Hamna sauce.
Labda mayonnaise au ketchup hivi kwenye baga yako.
Hapana, so nimepika as ninavyopenda.
Oh, kwa hata nyumbani unafanya hivyo?
Yeah, sipendi mayonnaise kabisa.
Kwa ni chakula ambacho unakipenda maana unakipika hapa leo.
Yeah.
Super.
Okay, asante. Ilham.
Wait.
Only one.
Only one, okay. Welcome.
So Chef Ilham, can you tell us what's the name of your dish?
The name of my dish is Pasta El Crazy Eggs.
Pasta and crazy egg.
Yes, El Crazy Eggs.
Oh.
So how crazy are the eggs?
They're really crazy because they're in the pasta and they're also in my veggie mixture.
All right.
So So I decided to put veggies because who doesn't like veggies? And I chose different colors of pepper. Like I didn't put green pepper because it's too local. So nika mix ya yellow na red to make it more colorful. And nime add cheese inside, also with black pepper on top, with parsley garnish on top. Also, I decided to be kidogo stingy with tomato na nyanya. So nimeweka nyanya kidogo, nyanya pakiti kidogo, and also nimeweka the veggie type to also get the real taste and to give it a little bit of crunch. And not forget, nimeweka also green beans, nimeziboil pamoja na pasta to also tutoa ile ladha yake ikaingia kwenye pasta as well.
And what kind of cheese have you used here?
Yeah, nimeweka cheese, nimeweka the yellow cheese, cow cheese.
Which kind of cheese? Yellow cheese.
Yeah, yellow cheese, cow cheese, all cheese is yellow. But yeah.
Thank you.
Okay. Can take your plate. Our next contestant nafikiri atakuwa ni Miriam. Mariam, tafadhali lete mlo wako tuijaji.
Tuangalie yaliyomo yamo.
All right.
Chef Mariam, tuelezee umetuandalia nini, jina la chakula chako na maelezo yako. Tafadhali.
Jina ya chakula changu ni mayai ya mboga mboga. Nimetengeneza na saladi ya pilipili manga. Kwenye mayai yangu nimeweka hoho za aina mbili, nyekundu na njano.
Okay.
Nimeweka vitunguu maji, vitunguu vya majani, nimetumia pia mafuta, chumvi, pilipili manga, maharage machanga na hoho na I mean carrot.
To see inside. Kwa dish kama hiyo ulio prepare, unaweza ku prefer iseviwe muda gani?
Ndio. Asubuhi, mchana, muda wowote, lakini sio chakula.
Okay, kama tuseme kama for breakfast una serve kama hii.
Aha.
Yaani mtu anatakiwa ale mayai with your salad pembeni.
Yes.
Okay, without any other.
Anaweza kaongeza na chochote kama juice, chai kwa anayependa, kaongeza na mkate, japo sio lazima.
Okay.
All right. Okay.
Okay, sawa. Asante. Please, imekuleta.
Tuelezee umetengeza chakula gani hichi?
Nimetengeneza sandwich ya sausage ambapo nimeweka mayai nikayapiga pamoja na sausage, nikaweka chumvi, nikaweka pilipili manga kidogo kwa ajili ya taste na garam masala kwa ajili ya kupata decoration. Pia nimetengeneza salad ya mboga mboga. Nimeweka nyanya, nimeweka tango, nimeweka pilipili hoho nyekundu na ya njano na ya kijani. Pia nimeweka mayonnaise, nimeweka sweet corn na pilipili manga kidogo kwa ajili ya taste na chumvi.
Naona kama kuna ni dressing ama ni naona kuna mchuzi kwenye sandwich yako. Sandwich inakuwa na mchuzi kweli?
Mayonnaise.
Mayonnaise. Uliweka mayonnaise mingi ama imepitiliza ama imekuwa vipi?
Au wewe unapenda mayonnaise sana?
Au unapenda mayonnaise mingi?
Napenda mayonnaise.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni moja ya dish ambayo unapenda kupika wewe. Sio Chef Makolot.
Yeah.
Kwa hata mayonnaise unapenda iwe nyingi zaidi.
Haya, acha tupate kuisikiza.
Haishikani sasa. That's the problem. Yaani inachanguka kwa sababu hata dressing imekuwa too liquid.
Ile kwa sababu ya dressing. Umeweka dressing. Idea ni nzuri, vitu ulizotumia ni nzuri, lakini kidogo tu pale katika dressing, katika finishing.
Finishing.
Yeah.
Na cha kuongezea pia, nimeshaona kama hivi. Next time mkali kidogo una toss hata kwenye frying pan.
Ili uwe mkavu.
Iwe free. Combination iko nzuri, taste kidogo.
Yeah.
Chumvi itaka kuzidi kidogo. Hakika.
Combination is good, lakini presentation, yani kama alivyosema chef, next time kama utatengeneza sandwich ili mkate usiwe unatawanyika, ushikane, ina maana toast at least a bit.
It's good, yeah. Presentation. Because
Thank you.
yeah.
Asante Chef Immaculata.
Kwa sasa hivi ni wakati wa kuwasikiliza majaji kutuambia mara baada ya kukionja kile chakula ambacho kila mpishi amekipeleka pale mezani, watuambie sasa nani na nani wanabaki, nani anaondoka. Ni mpishi upi anaaga mashindano, ni mpishi upi anabaki kwenye mashindano haya ya kumsaka mkali wa jiko. Tuone.
You guys okay? Mbona mna wasiwasi sana? Anyways, leo task yetu ilikuwa kutengeneza mayai. Unfortunately, wote mlibase kwenye vile vichanganyio, tunaweza tukasema. Wote mlibase kuchukua vegetables, kuchanganya na mayai, wengine with pasta and everything else. Lakini sisi hasa kwa tunataka tukione ni mayai. Tutaanza na mmoja mmoja. Let's say kwa Ilham, umetutengenezea pasta with crazy eggs. They were really crazy eggs because we couldn't find the eggs. Sana tumepata pasta. So mayai ilikuwa ya kuyatafuta. Okay? With Emmanuel, Immaculata, sorry,
Immaculata.
Okay.
Immaculata ni kwamba the taste was okay, the eggs were there. I think presentation jinsi ulivyoipangilia ile sandwich kidogo imeharibu hata ladha ya mayai kwa sababu the sauce was too runny water, yani imelainika sana mpaka ikaingia hadi kwenye mayai. Kwa hiyo mayai yenyewe sasa yakawa hatupati ladha ya mayai bali tunapata ladha ya mayonnaise zaidi. Anyways, hapa mbele yenu kuna vyakula viwili ambavyo viko kwenye elimination. Na maana kama sahani yako iko hapa ndio utakuwa umeaga mashindano.
Kama nilivyozungumza jaji hapa, washiriki mko wanne na lazima wawili watoke na wawili waendelee na mashindano.
Sasa basi kama sahani yako iko hapa mbele, ina maana kwa bahati mbaya utayaaga haya mashindano kwa leo.
Sawa? Kwa vyema. Breathe out, breathe in. Okay, utaanza kama ifuatavyo. Mbeleni hapa kuna dishi ziko mbili na zote zimefunikwa, lakini ikifunuliwa utakumbuka kwamba hii ndio dishi yangu na maana yake ndio utakuwa kwa heri. Kwa hao ambao dishi yako haiko hapa, maana yake umebaki katika mashindano ya mkali wa jiko. Sawa? Tuko tayari? Legeza mwili. Relax. Oh. Dishi ya nani hiyo? Iko hapa. Usikubali kushindwa, si mshindani. Kwa safari hii umeshindwa, lakini safari nyingine unaweza ukashinda. Na haya tuelezea hapa, maana unaweza kwenda kufanya kazi na ukafika mbali zaidi. Na wa pili ni, tuko tayari kumjua? Ni chef nani?
Mark.
Immaculata. Chef Tom.
Sawa sawa. Kwa hivyo vile tumesema asikubali kushindwa sana. Kwa hivyo we wish you the best. Wale wameondoka, wale wamebaki tutapambana zaidi. Thank you.
Nimeridhika kwa sababu mimi mwenyewe nilivyokuja kuonja kile chakula, ni kweli kama alivyosema kwamba chumvi ilizidi kidogo, na kweli ni kitu ambacho kimetokea.
I think walisikiza mawaidha yangu ya round 1, wamejitahidi, wametumia muda vizuri. Although changamoto ilikuwa bado kwenye kuchanganya vitu. Ni kwamba task tunayowapa ni kitu ambacho tunataka kukiona kikipikwa na tukijaji hicho. Leo tulitoa task ya mayai, kila mtu kweli alichukua mayai akapika, lakini mwisho wa siku plate zote nne zilikuwa zimechanganywa vitu vingi, couldn't find mayai kama mayai. Yeah, so agizo langu ni kwamba ile task ambayo tunaitoa ifuatwe.
Ubunifu upo na tumebahatika kuona ubunifu mmoja. Mmoja wa washiriki wameandaa pasta ikiwa na mchanganyiko wa mayai, ambacho si kitu cha kawaida kukuta kwamba pasta ikiwa imechanganyika na mayai. Wengi wanapika pasta ikiwa na nyama, labda nyama ya kusaga au kuku au mboga mboga na wakadhalika, lakini leo hii katika mmoja wa washiriki Kapika pasta iliyochanganywa na mayai.
Contestants wengi wanatarajia vitu vikubwa kama pengine kuku, pepper steak, T-bone, lakini kwa kweli wakati huu tumeweka mayai ambaye ni simple kabisa, na kitu ambacho kikiwa simple kabisa kinakuwa na muda mgumu sana wa kuipatia. Ile kitu ningependa kuwaelezea contestants muda wote ni kwa wakati wanapopatiwa basket ama wanapochaguliwa surprise bucket ambayo wanafaa kuitumia, lazima wachukue muda kwa sababu muda wanayo.
Nashukuru kwanza nimepita raundi hii, lakini raundi ya pili nawaahidi watazamaji, I will do the best.
Judges nawaahidi kwamba watakutana na mambo mapya. More creativity and more confidence from me. The confidence you saw from me today was level 1. Kuna level 2 and level 3.
Neno moja kwa mtazamaji ni kwamba I expect vitu vizuri zaidi for the next episode, kwa sababu kila wiki kunakuwa na task tofauti na kila group itafanya kitu cha kitofauti. Kwa hiyo wawe tayari kuangalia ubunifu, lakini pia kujifunza kutoka na yale yote ambayo tutakuwa tunayaonyesha kila wiki.
Maxi Chief Jaji atatuambia kwamba mshindi wa kwanza na mshindi wa pili na mpaka washindi ambao watakuwa mashindano.
Katika evaluation yote tuliyofanya ya majudges, kila judge alitoa points zake kwa kila mshiriki na baada ya hapo tulijumlisha. Kwa hiyo tutaanza na Mariam. Mariam yeye alipata asilimia 83.
Makofi kwake jamani.
Na Immaculata yeye alipata 72.
Makofi kwa jamani.
Hassan Nur alipata 66.
Makofi kwake.
Na Ilham ni 76. Kwa hiyo utaona tofauti ilikuwa ni ndogo tu ya Immaculata na Ilham.
Makofi kwake.
Lakini kwa siku ya leo ambaye ameibuka kinara ni Mariam. Na kwa sababu gani yeye amepata hizo marks? Kwa sababu tulitaka kuangalia mayai na tumepata exactly taste of mayai kutoka kwenye dish ya Mariam. So I hope next time tukitoa task mtafocus zaidi na kile tulichowapa. All in all, kwa wale wanaotoka sio kwamba mmefeli, hapana. Kufika hapa na kupambana peke yake ni kitu kikubwa. Lakini kwa wale wanaobaki, good luck.
Okay. Yeah.
Super.
Na mpaka kufikia hapo hatuna la ziada zaidi ya kukushukuru wewe mtazamaji ambao umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho kufuatilia Mahanjumati Mkali wa Jiko, mchuano kuwatafuta magwiji au wakali wa pale jikoni. Tumepata washiriki wawili ambao wamebaki na wengine wawili wameshaondoka. Mahanjumati Mkali wa Jiko inapewa nguvu na Azam Food Product, Oryx, bila kuwasahau Von. Mimi ni Suleiman Omari, Mr. Onja Onja, mpaka wakati mwingine, kwaheri.